Rais William Ruto amepuuzilia mbali maandamano ya upinzani dhidi ya serikali akisema hayatafanikiwa.
Akizungumza katika kaunti ya Kericho, Rais Ruto alisema suluhisho kuhusu gharama ya juu ya maisha ni mikakati madhubuti ya kiuchumi iliyowekwa na serikali ya Kenya Kwanza na sio maandamano ya barabarani.
Wycliffe Okech anatuarifu zaidi.
Anaitwa nani?
Rais William Ruto alikuwa katika eneo bunge la Ainamoi, kaunti ya Kericho, ambako alizindua mradi wa maji wa Kimugu uliogharimu shilingi bilioni 1.2 ambao ulitekelezwa kwa ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Kericho. Rais alitumia fursa hiyo kumshutumu kiongozi wa Azimio Raila Odinga na mrengo wake kwa kurudisha nyuma ajenda ya maendeleo ya serikali ya Kenya Kwanza akitumia machafuko.
Mimi nataka niwaambie wale wanatuletea fujo, tafadhali, kama mko na matatizo, kuna njia ya kisheria ya kuendelea. Tulikubaliana na wao ya kwamba tuongee, sijui kama tunaelewana. Wakawacha mambo ya kuongea, wakaenda kufanya vita.
Rais Ruto alisema maandamano yanayoongozwa na upinzani hayatapunguza gharama ya maisha.
We must protect our country. We must protect our democracy by making sure that our politics is devoid of violence or chaos or destruction of private business or destruction of public property.
Rais Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua miongoni mwa maafisa wengine wa serikali ambao pia walikosoa upinzani kuhusiana na maandamano.
Kwa wakati huu kiongozi wa Kenya ni mmoja, anaitwa nani? Anaitwa nani? Hawa wajamaa wamezoea kuja kwa serikali kupitia juu ya fujo.
Sisi wote kama Wakenya tutii katiba, tutii sheria na tuweke amani.
Kasi cha Namasha, Darubini.